Samia Suluhu Hassan, ninaongea na wewe. Achana na nchi yetu. Rudi Zanzibar. Rudi Zanzibar. Rudi Zanzibar. Hapo Tanzania tunahitaji kutafuta mgombea wa hapo hapo Dar es Salaam. Wa hapo hapo Tanzania. Sio kutoka Zanzibar. Hatukutaki. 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 Tunataka mgombea anayetoka hapo hapo hapo. Mimi sisemi kwamba atoke Chadema, atoke ni CCR, atoke nini, lakini vyama vingine vitengenezwe. Vije vijaribu kuja kutukomboa jamani. Vyama vingine vitengenezwe vije kutukomboa. Hii nchi imebakwa. Tumeshaingizwa kwenye shimo la taka na Kikwete. Kikwete ndo dereva na ndo rais, mjue sasa hivi. Yaani toka Samia yuko madarakani, rais ambaye yuko pale madarakani ni Kikwete na familia yake. Na familia ya nani, ya Samia. Hatutaki demokrasi imeiua, tunataka demokrasi rudi kama kawaida. Na vyama vifanye, na rudia tena, vifanye mikutano yao kama kawaida. Hatuwezi tukawa na nyie peke yenu siku zote muongoze nyie kina nani? Tanzania haina wasomi wawili. Tanzania haina familia Kikwete tu na Samia tu. Kwamba ndio wako pale tu pale, hapana, ndio wasomi. Tanzania tuko zaidi ya milioni 60. Itimizi na wasomi wengi. Kwa nini msiache vyama vingine vikawa vinafanya mikutano? Na pia kitu kingine, mambo ya uchaguzi, no reform. Mimi uchaguzi nataka ufanyike, kamera ziwekwe, ziwe zinaonyeshwa live, watu wanachagua live. Mtu anadumbukiza, anatumbukiza, mahesabu ya kula yaonyeshwe live. Watu wote wanaona. Hakuna, najua live, hakuna mwana CCM hata mmoja atakayepita, hata huyu. Hakuna mwana CCM akuweza kupita matokeo yakitokewa yakiwekwa live. Tunaona uchaguzi hata mmoja. I'm telling you. Hayupo. Hizo figisu figisu zenu tumeshazichoka. Sasa hivi tunachotaka ni live, kila kitu kuwekwe live. Mmesha tufanye sisi wajinga. Sasa ujinga hatuko miaka 70. Hii tuko 2025. 2025. Bado tu mnaendelea kutufanya wajinga mpaka miaka gani? Tumewachoka kwa herufi kubwa CCM. Mkibadilisha, mkiweka vitu vinaonyesha na live kila kitu, tutawafikiria. Kila kitu meku matokeo.